Mashambulizi ya Urusi yanazidi kuendelea huko Bakhmut kuelekea katika vijiji mbalimbali ambavyo bado vimeendelea kuwa na changamoto za hapa na pale, hususan ni kukabiliana na kambi za Kiukraine ambazo zinaratibu kufanya mashambulizi katika maeneo mbalimbali. Jeshi la Urusi linaendelea kusogeza silaha nzito nzito katika maeneo ambayo yanaonekana yanaweza kutumika na Ukraine ili kuzuru maeneo ambayo wamekwisha kuyanyakua. Na hivi unavyopata kuona hapa ni moja kati ya vifaru ambavyo vinasogezwa katika maeneo tofauti tofauti huko ili kukabiliana na vikosi vya Kiukraine. Naam, nikukaribishe kwenye channel yetu wewe ambaye ni mara kwa kwanza kutembea channel yetu, karibu sana. Jiunge na channel hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe ili uendelee kujipatia video mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa. Kama unavyopata kuona hapa, hivi ni vifaru ambavyo vinaweza kupita kwenye misitu na kwenye manyasi. Kwa maana hiyo drones zinapochunguza zinaona kwamba ni manyasi tu ama misituni zinaona kama sio kifaru, lakini kumbe hicho ni kifaru kimebeba wanajeshi na vifaru vingine ambavyo vina niwie radhi. Hizo ni gari za kivita ambazo zimebeba wanajeshi, lakini pia kuna vifaru hapo ambavyo pia vimetengenezwa kwa mfumo kama huo. Naam, tukiendelea mbele ni kwamba huko misituni pia jeshi la Urusi limeendelea kukabiliana na mamluki wa NATO ambao wameendelea kusogezwa katika mstari wa mbele zaidi ili kuhakikisha kwamba wanaendelea kuisaidia Ukraine ili iweze kusonga mbele na kunyakua maeneo yote yaliyonyakuliwa na vikosi vya Urusi. Basi hichi ndicho ambacho kinaendelea huko misituni. Mapigano makali ya kurushiana risasi basi yanaendelea kushamiri katika uwanja wa kivita huko nchini Ukraine, na hapa ni katika eneo la Bakhmut ambako mpaka hivi sasa eneo la Bakhmut limepata kuchukuliwa na vikosi vya Wagner PMC, lakini Marekani kwa kushirikiana na serikali ya Kiev wameendelea kutuma mamluki wanapita katika misitu, lakini pia wengine wanashushwa na ndege kimya kimya. Basi hii inapelekea vikosi vya Urusi kuendelea kushughulika nao, na kama unavyopata kuona hapa, basi msako mkali unaendelea huko msituni kutokana na kile ambacho kinahofiwa kwamba wanajeshi hawa si wanajeshi wa Kiukraine bali ni mamluki wa NATO. Na hapa leo nitakuonyesha vitu vingi zaidi, na huku nikikuonyesha wanajeshi wa mataifa ya magharibi na nchi zote ambazo zinaisapoti Ukraine, wanajeshi hawa ambao wamepata kuripuliwa na huku vitambulisho mbalimbali vikikutwa katika maeneo ya mizoga ya watu ambao wamepata kushambuliwa na makombora mengi ambayo yanarushwa na vikosi vya Urusi. Makombora ya kutosha ambayo yanarushwa usiku na mchana na vikosi vya Urusi basi yameendelea kuleta matokeo makubwa na matokeo mabaya zaidi kwa Ukraine, lakini kwa upande wa Urusi basi wanaendelea kusogea mbele na kusonga mbele zaidi, na huku wakiendelea kudhibiti maeneo tofauti tofauti ya miji mikuu ya Kiukraine ambayo wameendelea kuishambulia kwa makombora mazito. Kama unapata kuona hapa, basi jeshi la Urusi mpaka hivi sasa liko na kasi ya kutosha kwelikweli katika kukabiliana na mamluki wa NATO, na serikali ya Urusi hivi sasa haiwahofii kabisa wanajeshi wa Kiukraine, bali wanahofia mamluki wa mataifa ya magharibi ambao wana mafunzo ya kijeshi ambao wamejipanga kuisaidia Ukraine, na hii itapelekea basi mzozo kuendelea kuwa mkubwa zaidi. Kama unapata kuona hapa hivi sasa Ukraine wamekuja na mbinu za tofauti kabisa na NATO, yani kwamba kuna vifaru vinatoka huko katika mataifa ya magharibi ambavyo vinawekwa nembo, unaweza ukadhani ni kifaru cha Urusi, lakini kumbe sio. Na hii imeonekana wazi basi ni mbinu ambayo inawasaidia sana wa Ukraine katika kufanya mashambulizi mbalimbali ambayo tumeona kwamba Urusi inashambuliwa hivi sasa. Ni kwamba mataifa ya magharibi hivi sasa wameamua kukopi silaha mbalimbali za Urusi kwa namna ambavyo yani wanazichora. Kwa mfano kifaru kinatoka Marekani lakini wanakiweka zedi, kwa hiyo kikiingia huko katika vita basi Warusi wanajua ni cha kwao, kinarudi, lakini wanashangaa kinawashambulia. Kwa hiyo mpaka wanakuja kushtuka, asilimia kubwa ikawa inawagharimu, unakuta mashambulizi yale yamepiga sehemu ambazo ni hatarishi zaidi. Lakini kwa hivi sasa jeshi la Urusi limeendelea kutumia vema kabisa drones zake katika kukabiliana na vikosi vya Ukraine ambavyo vinashirikiana na mamluki wa NATO. Mpaka hivi sasa ni kwamba vita ambavyo vinaendelea pale nchini Ukraine si vita vya Urusi na Ukraine, bali ni Urusi na mataifa yote yaliyo nyuma ya mgongo wa Ukraine. Yaani katika hivi vita kuna mambo mengi sana ambayo yanawashangaza Warusi, lakini mpaka hivi sasa Urusi haina hofu tena dhidi ya mataifa magharibi kwa sababu yuko nao ama niseme wako nao katika kupigana pale nchini Ukraine. Na hichi ambacho kinaendelea mpaka tunaona silaha mbalimbali za mataifa ya magharibi zinatumwa, basi ni wazi kwamba wanajipima kwa mapigo ambayo yanaendelea, basi wanapimana silaha zao, uwezo wao. Lakini huku tukiona katika taifa la Ukraine vilipuzi mbalimbali vikiendelea kuteketeza miji mbalimbali na kuharibu miundombinu. Lakini hili pia Bwana Vladimir Zelensky nadhani halihofii kutokana na kile ambacho ameahidiwa na mataifa magharibi kwamba yeye asihofie kuhusiana na taifa lake kwa sababu atarudishiwa fedha ambazo zitaweza kuijenga Ukraine mpya baada ya kumaliza vita hivi. Nadhani ndio maana Bwana Vladimir Zelensky hana mpango kabisa wa kusitisha vita, bali anaendelea kushirikiana na mataifa ya magharibi ambayo yanaendelea kulitumia taifa hilo kama sehemu ya kufanyia majaribio ya silaha, na hii inaonyesha wazi kwamba mataifa magharibi yanajipima nguvu kwa Urusi, na hii inaashiria wazi kwamba taifa la Urusi ni taifa ambalo lilikuwa linaogopewa zaidi na mataifa magharibi tangu mwanzo. Lakini kufuatia mashambulizi ama operation ambayo imefanyika hapo nchini Ukraine imetuonyesha wazi kwamba taifa la Urusi lina uwezo wa kuzikabili nchi zote za magharibi kama ambavyo unaona zinaendelea kushambuliwa kwa silaha zote ambazo wanapeleka na maghala mbalimbali ya silaha ya Kiukraine ambayo yanatumiwa na NATO, basi yanaendelea kulipuliwa. Jana pia Urusi imepata kulipua maghala ya silaha ya kutosha ambayo NATO walikuwa wanazisombelea silaha hizo na kuzipeleka kimya kimya, ambapo Poland ndo nchi ambayo inaiwezesha Ukraine kupokea silaha zote kutoka popote duniani, basi zinafika Poland na Poland inasafirisha moja kwa moja zinaelekea huko nchini Ukraine. Na kinachofanyika huko nchini Ukraine ni kile ambacho tunasema kwamba wanatengeneza kambi ya siri ambayo silaha zote ambazo zinatoka katika mataifa ya magharibi zinapakiwa hapo, na baada ya muda wanaporatibu mashambulizi mbalimbali ya kuishambulia Urusi ndipo zinatolewa silaha hapo na kutawanywa kwenda sehemu ambazo wamezitageti, na kisha tunashuhudia kwamba silaha hizo ndo zinakutana na drones aina ya kamikaze. Mara kwa mara katika channel hii nimekuwa nikikuwekea drones mbalimbali ambazo zinaendelea kulipua silaha nzito nzito za NATO ikiwemo mizinga na magari ya kivita, lakini pia ndege za kivita zinaendelea kushambuliwa. Basi kuna kambi ambazo zinatengenezwa huko nchini Ukraine na kambi hizo ni special kwa kuhifadhi silaha za mataifa ya magharibi. Na ikumbukwe pia kwamba Urusi ilijipigia sana pale Kiev ambapo ilikuwa inalipua silaha mbalimbali za mataifa magharibi. Kwa maana hiyo Kiev walipoona pale wanashindwa, basi wakaamua kutengeneza kambi zingine za siri ambazo Urusi ilikuwa ni ngumu pengine kujua, lakini kwa teknolojia ya Urusi ilivyo, basi ikapelekea maficho yao kugundulika, na huku tukishuhudia malipuzi mbalimbali yanatumika. Unapoona katika mji wa Ukraine, yani katika taifa la Ukraine mlipuko mkubwa sana umetokea, basi ujue bwana Vladimir Putin hajapiga tu kambi ya wanajeshi, bali amepiga silaha nzito za kutisha ambazo NATO wameamini kwamba wakipatia Ukraine wataweza kumshinda bwana Vladimir Putin. Kwa maana hiyo bwana Vladimir Putin macho yake yako makini zaidi kwenye kutazama silaha ambazo Marekani wanazipeleka. Na ikumbukwe kwamba bwana Joe Biden, rais wa taifa la Marekani, alipata kusema kwamba watatakiwa kutotoa taarifa, watatakiwa kutoa taarifa mapema kabla ya kufikisha kile ambacho wanaipatia Ukraine. Kwa maana hiyo, kama ni wanataka kupeleka hizo ndege ambazo zinafahamika kama F-16, basi ndege hizo za kijeshi ambazo zinafanya mashambulizi ya anga, sio kwamba wanaposema wanazipeleka basi tunaendelea kusubiri mpaka wazipeleke, bali ndege kama hizo baada ya hilo tamko, basi ujue kabisa kuna ndege ambazo tayari zilishaingia huko nchini Ukraine na hapo zinatangazwa, yani wanatangaza kwamba ndege hizo zinapelekwa, lakini ndege tayari huko nchini Ukraine zilishapelekwa. Lakini kwa sisi ambao tunaendelea kufuatilia taarifa za magharibi ambazo wanaendelea kurusha mpaka BBC, basi tunasema mpaka sasa bado hawajatuma ndege hizo. Lakini kwa malipuzi ambayo yameendelea kutokea, ikiwemo video ambayo nimepata kukuwekea hapa hivi punde, basi inakuonyesha namna ambavyo ndege mojawapo imeripuliwa. Lakini ndege hiyo wengi hatuna uhakika zaidi kama ni hiyo ni F-16, lakini kwa ninavyojua mimi ni kwamba mpaka mataifa magharibi waseme tunatuma kwenye vyombo vya habari, basi ujue hilo swala limekuwa serious sana, na sio kwamba ndo wanataka kutuma, bali walishatuma, kwa maana kwamba wanahofia Urusi kuteka hizo silaha ambazo wanazituma kwenda nchini Ukraine. Ikumbukwe pia kwamba Joe Biden alipokuwa anatembelea Ukraine alienda kimya kimya, na hii watu wengi hawakuelewa kwa nini bwana Joe Biden alienda huko kimya kimya kule katika taifa la Poland ambako alifanya mkutano na serikali ya Kiev. Watu wengi wakawa wanahofia, na pia tulishuhudia kwamba taifa la Urusi lilifanya majaribio ya silaha nzito, na huku Joe Biden akiwapo jirani kabisa na eneo la tukio, na hili likawa limeleta taharuki kubwa sana katika mitandao ya kijamii, lakini pia likawa limefanya security ya Marekani kuwa makini zaidi na kuona kwamba rais wao ni kuenda katika taifa hilo la Poland ama Ukraine ni hatari zaidi, anaweza kupoteza maisha. Nadhani pia katika hilo ndilo nahusisha na swala hili ambalo wanatangaza kwamba wanaweza wakapeleka ndege, lakini nisiwe msemaji sana kwa maana kwamba kila kinachojiri kinaripotiwa kwenye mitandao, basi tutaendelea kwenda sawa na vile ambavyo wengi
Tunaamini. Naam. Ili swala la hizi ndege ambazo zina trend katika mitandao ya kijamii hivi sasa kwamba hizi ndege za F-16 fighter jet, basi wengi wanadhani kwamba Marekani waliposema watatuma nchini Ukraini basi bado hazijatumwa, lakini kama unavyopata kuona hapa, basi mimi nakuthibitishia kwamba si kwamba hakuna ndege kama hiyo hata moja huko nchini Ukraini, bali hizo ni taarifa tu ambazo zinatolewa huko, lakini kuna watu huwa ni wabishi sana tunapoambia kuna kitu ambacho hakiko sawa kwenye taarifa, na ndio maana pia Urusi imejikita zaidi kwenye kutoa taarifa ya kile ambacho wanakifanya. Imagine Urusi ingekuwa haitumi hizi video ambazo na sisi tunaona kwamba mlipuko mkubwa umetokea labda Kiev, basi mataifa ya magharibi kama mlipuko ni wa leo wanaweza katuma hata mwezi ujao, ili mradi tu wao waone kwamba hizo taarifa wamezichuja wanavyojua wao, ili ndipo tuzipate sisi huku. Lakini Urusi mpaka hivi sasa wanatupatia taarifa kwa wakati, nasi tunaziwasilisha haraka zaidi. Mimi mpaka sasa hivi kile ambacho naamini ni kwamba Marekani imekwisha ipatia Ukraine ndege kama hizo, na ili swala la kwamba mpaka wawapatie mafunzo wanajeshi wa Ukraine sio sahihi kabisa, kwa maana kwamba pia Marekani walipata kuongelea kwamba watawapatia na wanajeshi ambao wana uwezo wa kuzitumia ndege hizo, lakini nimeona pia kuna watu wengine wanaendelea kukomenti wakidai kwamba Marekani imesema haitapeleka ndege hizi mpaka wawape mafunzo wanajeshi wa Kiev. Hichi kinashangaza sana, kwa maana kwamba tunaona mamluki wa NATO wanatumwa pale nchini Ukraine sembuse ndege hizi eti mpaka wawafundishe wanajeshi wa Kiev jinsi ya kuzitumia hizi. Itawachukua muda gani wakati katika taifa lao mashambulizi makubwa yanaendelea kutukia? Basi hii ni taarifa sahihi kabisa kwamba wanajeshi wa Ukraine wala hawatazigusa ndege hizi, bali zitatumiwa na wanajeshi wa NATO. Lakini pengine wengi wameamini kwa sababu hiyo ni taarifa ambayo imetolewa na mataifa magharibi kwamba watawafundisha wanajeshi wa Kiev, na hii ikiwa ni swala la kisiasa zaidi, kwa maana kwamba tunafahamu Urusi ikijua kwamba wanajeshi wa Marekani kwamba ndo wanatumia hizo ndege wanaweza kusababisha vitu vingine. Kwa maana hiyo na wao wanaongea huku wakijikinga ili wasiweze kuingia katika 18 za bwana Vladimir Putin kama ambavyo tunapata kumfahamu. Lakini sio kwamba yani haimaanishi kwamba wanajeshi wa mataifa magharibi hawapo pale nchini Ukraini, la hasha, bali wanajeshi wa mataifa magharibi wako wengi sana, na vikosi vya Urusi vinaendelea kuwaripua na kukuta vitambulisho vyao, na hii na kuandalia video hivi punde ambayo itakuonyesha vitambulisho vya wanajeshi ambao wameendelea kukutwa na milipuko mbalimbali ambayo inafanywa na taifa la Urusi katika kukabiliana na maadui ambao wameendelea kushambulia mipaka ya Urusi. Naam, nikukaribishe kwenye chaneli yetu wewe ambaye ni mara kwa kwanza kutembea chaneli yetu, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe ili uendelee kujipatia video mbalimbali ambazo tunaendelea kukuwekea hapa. Lakini pia nikukaribishe kwenye ukurasa wa channel yetu, unaweza ukabonyeza nembo ya channel yetu hapo chini na moja kwa moja inakupeleka kwenye ukurasa wa channel yetu, kisha utapata kujionea video mbalimbali ambazo mara kwa mara tumeendelea kuwekea hapa, hususan kuhusiana na kile ambacho kinaendelea huko nchini Ukraini. Ni kwamba mashambulizi mbalimbali ambayo yameendelea kufanywa na taifa la Urusi, basi ni pale ambapo vikosi vya Kiukraine vimejitahidi, vimeshambulia maeneo nyeti ya Urusi, basi kinachotokea ni Urusi kuteketeza hizo silaha ambazo wanazitumia kushambulia mipaka hiyo. Na kuashiria hili ni kwamba tukikumbuka pia kwamba mpaka Urusi kaanza kufanya mashambulizi makubwa pale nchini Ukraine ni baada ya daraja la Crimea kulipuliwa na wanajeshi ambao wametumiwa na serikali ya Kiev kwa madai ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii, na hii ikapelekea Urusi kukasirika sana na kuikabili Ukraine kwa hali na mali. Lakini pia Urusi ilipoona imepiga sana ikapunguza moto, lakini taifa la Ukraine likaendelea kupanga njama zingine, na hii ikapelekea mashambulizi mengine zaidi ambayo yakaendelea kuikasirisha Urusi mpaka inafika hatua ambayo Rais wa taifa la Urusi Bwana Vladimir Putin ananusurika kuripuliwa na drones ambazo zinasadikika zimetumwa na serikali ya Kiev. Basi hii imeonekana kuwa ni hatua hatari zaidi ambayo Ukraine imeichukua. Kwa maana hiyo imevuka mipaka, na hii imepelekea hasara kubwa zaidi kutokea kwa mataifa magharibi kulingana na silaha mbalimbali ambazo wamezituma pale nchini Ukraine, basi zimepigwa vema kabisa, na huku tukishuhudia maharibiko ambayo yanatokea kutokana na makombora mbalimbali ambayo yameendelea kutumiwa na jeshi la Urusi pale katika mji mkuu Kiev huko nchini Ukraine. Na Bwana Vladimir Zelensky baada ya kuonekana amefanya hilo tukio, basi akagomea katika nchi jirani, huku akihofia kwamba anaweza akauliwa na serikali ya Urusi kwa sababu wao wamekwisha muhisi kwamba amehusika na shambulio la kumuua rais wa taifa hilo.